Shukrani za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wakazi wa Riverside wamekuwa wakitusumbua sana na kuulizia kwamba hii huduma tutaizindua lini, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo hii, kwa shukrani zako Mheshimiwa kwa kutuzindulia leo kituo chetu. Kauli mbiu ya kampuni yetu ni okoa pesa na tunza mazingira. Kupitia hii kauli mbiu tumeweza kuondoa chupa tupu mitaani kama inavyoonekana sasa hivi, baadhi ya chupa nyingine zimekuwa zikipungua. Kwa hiyo tumeweza kujitahidi kuondoa tatizo la kuchafua mazingira. Kwa hiyo tujipongeze jamani wana Heritage. Lakini pia kampuni hii tulizindua miaka mitatu nyuma na tulianza na vituo viwili ikiwemo Kariakoo na Mawasiliano, lakini mpaka sasa hivi tuna vituo 11 na leo hii tunazindua kituo cha 12 Riverside, na wiki ijayo Mungu akijalia tutazindua kituo cha 12 kilichopo gerezani Dati. Kwa sasa hivi tunasubiria majibu ya TBS ndipo tuzindue. Tujipongeze wana Heritage. Lakini pia tunawasihi taasisi nyingine watumie taaluma zao kuanzisha miradi ambayo itasaidia vijana. Kama sisi tumetumia taaluma yetu ya mazingira kuwasaidia vijana kupata huduma, kwa sababu hii kampuni imewaajiri wa vijana zaidi ya 100. Na acha tu kwenye issue ya ajira, lakini kupitia mradi huu umeweza kuondoa uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo pia nawasihi taasisi nyingine itumie taaluma zao kujiajiri wenyewe, tusisubirie kuajiriwa, bali tutumie taaluma zetu ili tuweze kupata tujiajiri wenyewe. Kwa hiyo wana Heritage, naombeni tujipongeze kwa makofi makubwa sana. Mgeni rasmi, penye mema pana changamoto, ila tunapambana nazo. Ila kikubwa na kuomba mgeni rasmi, tuna changamoto moja ambayo ni kubwa sana. Tulishaandika barua Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuweka hii huduma yetu, na sasa ni miaka 5 lakini hatujapata feedback yoyote. Kwa hiyo tunakuomba mgeni rasmi utusaidie kutatua hiyo changamoto.
Sasa taasisi hii inakuja kupunguza ukali. Ukiangalia wengine kuna 600, 500, 700, 100 ngapi, lakini naona mabango yameandikwa 200 200. Kwa hiyo ukigonga pale maji yako 200, unalamba maji, maji yamekwisha. Na sio kitu kibaya, kwa sababu hata ukiangalia katika bia 3000, kuna 1500, kuna ya buku, wengine wanakunywa dengerua huko nini, yani uwezo wa mtu unavyomruhusu basi nakwenda. Kwa hiyo tunakwenda kufuta maji ya Kandoro yaliyokuwa yale ya 50 50 hayana ubora, sasa nakuja kwenye maji ambayo maji yana ubora kabisa kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana wana kampuni ya Heritage Drinking Water kwa kupata wazo kama hili. Nasi kama serikali tunaendelea kuwaunga mkono pale ambapo mnaona kuna fursa mnahitaji kuweka mitambo yenu na huduma hiyo, sisi tuko tayari kusaidia na nyinyi kama manispaa ya Ubungo tunawakaribisha sana. Asante sana. Kipekee ni washukuru kampuni hii na mkurugenzi wa kampuni pamoja na taasisi yote, kwa sababu jambo kama hili hata kama wewe uko hapo mwana Kibangu tayari unaona alianzisha mtu mmoja, wawili, watatu, lakini sasa hapa tunao vijana zaidi ya 50, 100. Kwa hiyo hii ni ajira tayari kwa Watanzania. Kwa hiyo popote pale mtapokwenda kufungua na nini nyingine, hebu ongezeni ajira katika vijana ambao wako katika maeneo yale. Angalau mnachukua vijana wawili, watatu, wanne, watano kama mtaa wa Kibangu, mkipata fursa basi mnaongeza vijana, inaleta umuhimu wa aina yake. Lakini jambo jingine ni kwa wana Kibangu na watu wote tuliokaa hapa na watumiaji wote, tulinde miundombinu hii, kwa sababu ukiangalia hapa kuna mita ya Dawasco na huu ni mtambo. Kwa hiyo tuwe tayari kulinda kwa usalama na mambo mengine, tuwe wazalendo katika kutunza hiki kitu ambacho ni fursa adhimu imeletwa katika eneo letu la mtaa wetu wa Kibangu au kata ya Makuburi. Makuburi oye! Makuburi oye! Wananchi wa Makuburi